Rafael, usajili umepamba moto. Ulisema usajili huu ni wa moto sana wa dirisha hili, lakini sasa na bibi nimebaki na hata sielewi jamani.
Brother.
Kwa nini wewe?
Hadi
Kuna timu ya hii nchi bwana. Mpaka jana ilikuwa na kikosi cha wachezaji 43.
Wapi?
Timu ina watu 43.
Timu ina watu 43.
Wewe itaje tu tushaijua.
43 ambao wanataka kuwasajili.
Yaani mpaka sasa hivi ambao wapo,
Yaani wapo ambao wameshafika kwenye kikosi mpaka sasa hivi.
Hey!
wengine wanafika leo, lakini jumla listi ni watu 43 mpaka sasa hivi.
Kikosi cha awali hicho.
Ninjo anaondoka.
Si nimesikia rais wa shirikisho anasema sasa hivi timu inaruhusiwa kusajili mpaka watu 40 eh?
Aha.
Sasa wao waishafikisha 43.
Si watatu tu watapunguza.
Kwenye hiyo concept ya kusajili mpaka wachezaji 40, hata ukitaka kusajili 100 hakuna anayekukataza.
TMS.
Ila tu watakaokuwa registered kucheza ni 30 peke yake.
30. Okay.
Kwa ninavyoelewa mimi, labda kama kuna
Sasa kuna kauli kama nimeisikia kwa rais anasema kwamba msimu ujao ratiba itakuwa tight.
huwezi kuwa register wote 40.
Yani itakuwa ni back to back. Kwa sasa hivi timu zinaruhusiwa kusajili mpaka wachezaji 40 kwenye system kwa maana ya TMS.
Nahisi anachomaanisha Hans ni kwamba ni timu tayari, yani hao ambao
Wataruhusiwa, yani unaruhusiwa kuwatumia wote wote 40
Itabidi tuwatafute.
Okay, tutatafuta. Okay.
Watuweke fresh kabisa.
Rich Kiza, Yanga wametambulisha vyuma viwili jana.
ndio.
Beki
Nimeona beki, nimeona mshambuliaji.
nasikia inapiga cross hii. Cross nyingi sana hii huyo beki huyo. Na striker kijana kabisa alikuwa mashujaa pale. Na nimeona goli lake alifunga na Fountain Gate kama ya Shaolin Temple. Mtu kaweka miguu na wewe kichwa humo humo.
Mimi sijali kuhusu sana goli.
Yeah.
Okay.
Si magoli ya Zlatan Ibrahimovic ya.
Hizo
Lakini sasa ni kwamba
au chama pia.
Shama.
Na ndio mlikuwa mnaniuliza pale nje, mlichokuwa mnaniuliza pale muulize kabisa hapa hewani.
no, mimi kitu ambacho ninafikiria, mimi sina shida na usajili wa wachezaji wazawa ndani ya ligi yetu, ila ni namna ambavyo wazawa wamekuwa wako treated, kamanda.
Naam.
Yaani wachezaji wa kizawa wakisajiliwa kwenye hivi vilabu, treatment yao sio hiyo ambayo tuna, yani katika 100% 90% wengi huwa hawapati treatment nzuri kama wachezaji wa kigeni.
Yeah.
Sasa mtu kwa maana kupata nafasi ya kucheza.
Treatment kwa maana gani?
Kwa sababu kwa mfano msimu uliopita kina Ninja wamesajiliwa hapo Young Africans.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi ukijaribu kwa Mwanengo, Edmund John, yule mwingine alikuwa anacheza wapi?
Mwanengo yule Edmund.
Chikola pia.
Chikola. Lakini angalia sasa hivi sehemu walipo, wengine wataachwa, wengine watabaki, lakini hawatapata nafasi ya kucheza.
Striker Force umemtaja?
Nimempata Mwanengo.
Mwanengo.
Mwamengo, nimemtaja.
Na sasa anaondoka anakuja Juma
Anakuja mwingine ambaye ni Hussein Mihambo vile vile.
Hivi ni Mwamengo, Mwanengo?
Mwanengo.
Mwamengo ndo jina halisi, ila alisema unaweza kumuita Mwamengo, Mwanengo, vyovyote vile.
Okay.
Yes. Sasa kamanda, mimi nachozungumzia sasa treatment ya wachezaji wazawa ndio hii. Anakuja mtu kama Hussein Mihambo.
Yeah.
Anaweza kapata hiyo nafasi kweli au ndio hiyo tunasema analetwa mchezaji wa kizawa lakini
No, unajua kwanza kabisa Rich, unatakiwa kujua kwamba kucheza sio favor.
Ndio.
Umeelewa? Kucheza sio favor. Yaani wewe ndio utalazimisha ucheze ama usicheze. Of course wachezaji wengi wazawa wanaosajiliwa wanasajiliwa sio kama finished article. Anasajiliwa akiwa na potential. Kwamba wewe bana, tumeona kwamba una kitu ambacho kama umefanya kitu hiki mara moja Fountain Gate au Mashujaa, tunaamini unaweza ukakifanya mara mbili au tatu ukiwa Yanga. Sasa unajua pia hizi club wakati mwingine huwa kwa sababu ya kukosa ule mpango wa kiufundi, wakati mwingine wewe kama mchezaji unaweza ukajikuta umesajiliwa kwa matumaini makubwa, alafu ndani ya wiki mbili katika dirisha hilo hilo la wachezaji la usajili ukajikuta umeletewa mtu ambaye anakuzidi ubora. Sasa ukichukulia hiyo positively, it should motivate you kama mchezaji. Sawa, it should motivate you, lakini pia ukishaanza kuona lile benchi labda limeanza kukuzoea, bado unapaswa kuchukua hatua wewe kama mchezaji.
Ndio.
Na hatua zipo. Kama upati nafasi ya kumuimpress kocha, ama kama ile kauli ambayo Hansi anaisema kwamba kocha anakuwa dalali, labda kaja na wachezaji wake, option ya kuomba kutoka kwa mkopo ipo, kwa sababu wewe kama mchezaji umesajiliwa baada ya kuonekana umefunga mabao matano Mashujaa, alafu ukaenda Yanga ukacheza mechi 3, alafu ukucheza tena ukaomba kutolewa kwa mkopo kwenye dirisha dogo labda, au baada ya msimu mmoja ukaenda kule ukakiwasha ukafunga goli 10, hakuna mtu atakukataa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sidhani kama wanakuwa poorly treated, kwa sababu pia kama tukitaka kufanya ile kauli yangu pendwa ile, kwa if we are to argue for argument's sake, wapo hata wa kigeni pia ambao unaweza uka make argument kwamba bwana, mbona hawa hawachezi? Kwa sababu kwa mfano Yanga pale Lassine Kouma hatujamuona akicheza, Buba hatujamuona akicheza. Kwa hiyo na yule naye anaweza kukwambia kwamba bwana, mimi si treatiwi vizuri. Ukienda Simba pale kuna Loemba ana ubora, lakini tumeona alikuwa hachezi. Kuna mtu kama Nabi Kamara ndo alikuwa frozen out kabisa, tunamuona hachezi. Kwa hiyo anaweza naye akakujengea argument kwamba bwana, mimi Nabi Kamara nina uwezo, niko versatile. Hivi nyinyi kama mliona Mligo hatoshi kwenye nafasi ya left back mkaenda kumleta Kibabage, kwa nini msingekuwa mnanichezesha mimi kwenye hiyo nafasi kabla ya kufikiria kwenda kumsajili Kibabage? Kwa hiyo hata yeye anaweza kukujengea argument kwamba bwana, sijakuwa treated poa ama sijakuwa treated vizuri kama ninavyotaka. Kwa hiyo at the end of the day wachezaji wengi wa kigeni hiyo hali huwa hawaivumilii. Huwezi kukuta mchezaji wa kigeni kwa mfano amekaa kwenye timu apate nafasi kama alivyokuwa Dennis Nkane Yanga, ama Chasambi Simba, au hata huyu bwana mdogo Chilambo, alikuwa apati sana nafasi ya kucheza Azam. Alipata pata, sio compared to hao wengine, lakini you can't compare. Na of course Azam kwenye nafasi yake pale kuna mtu Lusajo Mwaikenda ndio captain wa timu, so you can understand.
No.
Kwa hiyo mimi sitaki kukubaliana na wewe ya 100% kwenye issue ya treatment. Nataka mimi huwa nakasirika kuona mchezaji unakaa misimu mitatu hujacheza mechi za dakika 90 za ligi hata 5, na wewe bado uko pale pale, husumbui sumbui, huombi kutoka kwa mkopo. Wewe kama mchezaji unaonyesha kwamba career yako hauijali kwa kigezo.
So, anapata pesa, mshahara si mzuri. Huku si atarudi kwenye 300,000.
At some point hao wanaokupa mshahara kuna siku watachoka, maana watajiuliza, wewe bana, tunakupa mshahara uchezi, huu mshahara unaufanyia mazoezi tu.
Lakini hapo kamanda, kwenye mshahara, ukienda kwa mkopo mshahara unapata kutoka timu yako.
Nani, geuzie nani
There you go. There you go.
Ukienda kwa mkopo, ukienda kwa mkopo mshahara
bado. Rudisha kule kule. Hapo ndio.
ukienda kwa mkopo mshahara unapata bado kutoka kwenye parent club yako.
Yeah, lakini utakubaliana na mimi jemedari.
Kwa hiyo issue kama ni mshahara tu.
Lakini itategemea pia na makubaliano.
Utakubaliana na mimi.
Mnaweza mkakubaliana kulipwa huko pia.
Sasa
No, mimi nachoamini
ni mshahara ule ule, hauwezi kwenda kupungua.
Utakubaliana na mimi jemedari kwamba wachezaji wengi hii concept ya kutoka kwa mkopo wengi huwa wanaiogopa.
Unaelewa?
Yaani anaona kama mimi nikiforce kutoka kwa mkopo hapa ndo nitakuwa naondoka moja kwa moja.
Wanaona kama ni kufeli.
Lakini ukitoka kwa mkopo ukaenda ukakiwasha kule, hakuna kama hawatakusajili Yanga watakusajili watu wengine, kwa sababu usajili si unaendelea.
mimi nimejaribu kuangalia top scorers wa msimu uliopita. Mbona sijaona jina lake
Ndio. Hussein.
Miambo.
kwenye charts za juu?
Miambo. Sasa alifunga bao moja.
Amiambo alifunga goli moja msimu mzima.
Alifunga bao moja dakika 87 dhidi ya Fountain Gate. Lile ambalo umeliona kama la Zlatan.
Hilo hilo.
Na alianza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza timu ya wakubwa, Julio ndo alimwamini.
Ndio.
Awali alikuwa kwenye timu za vijana under 20. Ni mchezaji ambaye amepita Jomo Cosmos ya South Africa, lakini alifanya majaribio Hatayspor ya pale Dubai.
Ndio.
Hakufanikiwa huko.
Hata isipo sio Uturuki.
Ndio.
Hatayspor, H A T T, Hatayspor ya pale nani Dubai.
Kuelewa.
So alifanya majaribio kabla ya kurudi nyumbani. Ni aina ya mchezaji ambaye ukimtazama anaonesha ana kitu. Anaonesha ana kitu, ana kasi, ana nguvu, ni versatile, anaweza kucheza position zote tatu za mbele, anaweza kutokea zaidi hizi number 9.
Especially wapi zaidi?
Okay.
Lakini namba 9 ambaye tunasema ni roaming number 9, anakwenda kushoto, anakwenda kulia, sio standing number 9 kwamba muda wote utamkuta kwenye boxi. Ile versatility aliyokuwa nayo inamfanya pia kucheza maeneo ya pembeni. Kwa mfano kama Mzize, tafsiri sahihi ni kama Mzize, yani kwamba unaweza ukamtumia kwenye flanks zote mbili, lakini pia unaweza ukamsimamisha pale mbele. Kitu ambacho nadhani bado anakimiss ni utulivu kwenye boxi. Kwa sababu tunavyozungumza hilo bao moja sio kama wamemtengenezea nafasi moja. Kuna nafasi nyingi sana ambazo amezipoteza. Bado hana confidence kwenye boxi. Nikimtazama ni kama ananikumbusha Mzize wa miaka mitatu iliyopita. Mzize ambaye wanayanga walishamkataa muda mrefu kwamba huyu mchezaji hajui kufunga.
Lakini kadiri muda ulivyokuwa unasogea alikuwa ana gain ile confidence na anajua namna ya kufinish zile nafasi. Nadhani msimu wake wa mwisho
Japo nakukumbusha Mzize sasa yeye ni scenario yake na huyu tofauti. Huyu ameenda kusajiliwa kwenye dirisha kubwa. Yaani unamleta mtu ambaye full package. Yaani yule alipandishwa kama ambavyo alikuwa anapandishwa, anapewa muda, anasubiriwa. Kwa hiyo Yanga wameenda kumchukua mtu ambaye hayuko complete, waje wamvumilie aje awe kama Mzize.
Ndio maana nimesemaje, sijazungumzia background.
Okay.
Mimi nazungumzia uchezaji wake kwa msimu nilivyomuona, yani msimu uliomalizika, kwamba nikimtazama uwanjani namuona kama yule Mzize wa miaka miwili na nusu mitatu iliyopita.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini end product inakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Vivyo hivyo pia hata kwa Miambo bado hana utulivu. Of course tunaambiwa kwamba ukiwa wewe ni mshambuliaji, hakikisha najiamini kwamba unachokwenda kufanya kwenye box kinakwenda kutokea. Timing yako, movement zako, jinsi ambavyo unawaacha mabeki na pale ambapo unaamua kufinish, hivyo vitu vyote inabidi ufanyeje, uvizingatie. Kwa hiyo anakuja Yanga sehemu ambapo kuna pressure kubwa, ni tofauti na Mashujaa. Yanga ni big results now. Hakuna ambaye atajua we Miambo una miaka 19.
Ndio.
Hakuna ambaye atajali una miaka 19. Wao wakishaona umevaa jezi ya Yanga wanahitaji matokeo.
Watu wanataka matokeo.
Na anakuja kwenye timu ambayo kwenye position anayocheza kutakuwa kuna washambuliaji wawili mpaka watatu, wawili wa kigeni. Hiyo iko tunasema ni uhakika kwamba Dep na mshambuliaji mwingine, si ndio, wa kigeni, inabidi ukompiti dhidi ya hao kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ili uweze ku break through mbele ya hao wawili kwanza, inabidi uwe special, inabidi uwe na utulivu, inabidi uwe committed kweli kweli kuhakikisha kwamba unapata nafasi mbele ya hao watu wawili. Lakini kama atakuja kwamba nimetimiza ndoto yangu ya kuja Yanga, yale ya Chikola, Chikola hakumkosea Mungu, hakumlaani Mungu, lakini leo hayupo Yanga, ameondoka, si ndio? Mwanengo hakumlaani Mungu, amekuja dirisha dogo ameondoka. Kuna yeye asipojitambua yanamkuta vile vile, kwa sababu
Na ni usajili mzuri. Top.
sio top signing,
Sio top. Sio top.
Sio top.
Yeah.
lakini ni promising.
Usajili wa kawaida.
Kwa hiyo Yanga kwenye dirisha kubwa wanafanya usajili wa promising player.
Promising. Unajua ukienda kumsaini mchezaji wa miaka 19, wengi wao bado hawajawa top. Huwezi kuwaita top players. Na kwenye ligi yetu tuna wachezaji wazao wamefika miaka 26 na bado hawajawa top.
Mimi namuelewa Hans speaking of promising player.
Okay.
Yani ana kitu, yani ana kitu.
Kwa umri, kwa muda ambao amepata muda wa kucheza, idadi ya mabao ambayo amefunga kwa muda aliyopata.
Sasa sema idadi ya bao, sio idadi ya mabao.
Bao ni moja tu.
Sasa idadi ya mabao isiko tena
Au Evans unasemaje?
Sasa Evans, mimi nije kwako Evans. Kwa timu zetu hakujawahi kuwepo na changamoto wakati wa usajili. In and out ya wachezaji wazawa wanafanya hivyo hivyo kila dirisha. Wanapokuja kuanza kucheza sasa ndo tunaanza kuona thamani ya wachezaji wa kigeni kwamba wanapewa kipaumbele zaidi na wachezaji wazawa wao wanaoletwa kwenye timu hawaonekani. Je, kwa nini klabu hizi za Simba na Yanga wasiwe kwenye madirisha kama haya, wanaenda wanawasajili hawa wachezaji wazawa, wale wale wazawa walionao kwenye timu waendelee kubaki kwa kuwa na matumaini nao kwa sababu hawatumiki. Then walete wachezaji wageni wa kigeni ambao ndio watawapa nafasi. Kwa sababu leo unamtoa mchezaji ambaye kama huyo Mwanengo amekuwepo pale hatujaona chochote, unamleta mtu huyo anayekuja ni kama huyo huyo Mwanengo. Sasa tunakwenda wapi? Ni kama
Mwanengo, Mwangosi.
Yaani unajua hayo kitu kingine ambacho kinafikirisha, si wana timu za vijana kama
ndio
Yeah.
wanaweza kwenda kusajili mchezaji wa miaka 19 kwenye timu zako za vijana, inatoa tafsiri kwamba huwezi kutengeneza mchezaji ambaye anaweza kuja compete, lakini kuna watu wanaweza kutengeneza na wewe ukaona.
mzuri. By the way, jana tulikuwa na kikao kizito sana. Ilikuwa ni kikao cha wanaume pekee, hakuwepo na mtu yeyote. Na yes, na kikao chetu cha jana, makubaliano ama maazimio yaliyoazimiwa
Kabisa kabisa.
Kikao cha wanaume hapo hakukuwa na mtu yoyote.
wa kike. Mtu yote wa kike kamanda.
You better watch your back.
Yes, kabisa. Sasa mimi nawasilisha makubaliano.
Live your life. Karibu.
Makubaliano yaliyofikiwa jana ni kwamba wadada sasa waache kuomba ile pesa, wanaomba pesa ya anataka kwenda kununua wigs, sijui nini nini, vipodozi, anaomba pesa ya jumla.
Yes.
Naomba 200,000 ya kufanya matumizi. Hiyo tumekubaliana jana. Hapana. Mdada ukitaka kuomba pesa usitamke pesa kwa kiasi chake. Na kama utatamka kwa kiasi chake utatakiwa kuomba kiasi cha fedha kulingana na shape.
Yeah, hiyo ni kweli.
Yani we kama na umbo namba 7 itisha 200,000.
Oh, 200,000.
Yaani unajua kabisa umbo namba 1, unajua mtu namba 1 ni mtu amenyoka.
Sema kikao chenu hicho ni batili.
10,000.
Kama nasikiliza kwanza hoja.
Utasubiri kwanza hoja. Alafu wewe utaona ni batili ama vipi. Lakini 10,000.
Umbo namba 1 10,000.
Namba 7 200,000.
200,000.
Namba 6 kidogo tumemweka 140,000 pale.
140,000. Yes.
Lakini fedha zote hizo ambazo mtaitisha sisi tutakutumia kupitia sim banking ya CRDB. Hiyo ndo kikao tulimalizia hivyo.
Safi sana. Safi. Kwanza mimi nimependa sana.
Hicho
Shape namba 8 200,000.
Yes, 200,000, asante.
200,000, yaani hakuna zaidi ya hapo.
Hakuna zaidi ya hapo.
kikao ndugu yangu Edgar Kibwana hawezi kukiidhinisha kabisa.
Kwa nini?
Hawezi kukiidhinisha.
Kwa nini?
Nishajua.
Okay.
Nishajua. Sasa sim banking batili.
Ndio anasema kikao batili hicho.
Kwa Edgar Kibwana.
Sasa sim banking inafanya tukifanya miamala kupitia sim banking kiasi chochote utakachoitisha binti, sim banking inaruhusu. Lakini ukitumiwa pesa kupitia sim banking ya CRDB, anayekutumia pesa anajiongezea nafasi ya kupata pesa.
Du.
Faida ya sim banking ya CRDB, pesa, yes, nafasi ya kupata pesa ambazo zinatoka kwa wiki shilingi 20,000, shilingi 50,000, na vile vile mwishoni mwa mwaka, tunaelekea mwishoni mwa mwaka, kuna milioni 30 zinakwenda kutolewa, milioni 20 pamoja na milioni 10 kutoka CRDB.
Yaani anayekutumia pesa wewe ndo anajiongezea nafasi.
Hao ndio tuko nao saa ya pili hapa ambapo sasa hivi tunakwenda kuangazia, tunamalizia malizia. Alikamwe naye amesema anataka kusema jambo, amesikia.
Ila mimi sim banking bwana ni jambo zuri sana, lakini sim banking kwa siku za hivi karibuni imekuwa inaniletea lawama.
Ndio. Kwa nini?
Kwa sababu zamani bwana, kabla sim banking haijakuwa sawa sawa, kuna mikuki nilikuwa naikwepa kwa kuambia watu naenda kwenye ATM.
Okay. Sasa hivi
Sasa kwenye ATM unaweza ukaenda wiki nzima hujaenda kwenye ATM.
ndio.
Sasa hivi mtu anakupiga mkuki afu bwana sinakusikia pale Crown Media mnaisifia sim banking.
Hata mimi mtu kanitumia hivyo hivyo.
Sasa ukishaambiwa hivyo
Kwa kweli ninawasikia ninyi mnasema ninyi ni mawakala wa sim banking.
jemedari, ukishaambiwa hivyo mkuki inabidi ukuingie tu.
Lazima kabisa kabisa. Hans, ulisema huyu kijana Gamal nasikia alikuwa striker kabisa.
Yes. Wakati anatoka Mlandege alikuwa ni mshambuliaji. Za kucheza mshambuliaji wakati pembeni kama winga. Sema Mashujaa walimconvert.
Okay.
Wakaanza kumtumia kama fullback wa kulia. Sometimes ukipata mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kushambulia and then ukamconvert akawa beki, anaweza kuwa beki mzuri. Kwa sababu nowadays tunahitaji mafullback ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kudefend, si ndio? Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye naturally ni mshambuliaji alafu akawa na uwezo wa kudefend, huyo ni beki mzuri kweli kweli. Nadhani tumewahi kumuona Antonio Mosquera Valencia kipindi cha mwisho akiwa na Sir Alex Ferguson Man United. Valencia amekuja United kama winga wakati anatokea Wigan, lakini baadaye Ferguson alibaini kwamba huyu mtu anaweza kudefend vizuri, kwa hiyo acha ni mconvert. Kwa nowadays hatuhitaji kuwa na mafullback ambao wao ni kudefend tu kudefend. Tunahitaji kuwa na mafullback ambao wana uwezo wa kuoverlap na wakishafika kwenye zoni ya 15 kwenda zoni ya 18, end product yao inakuwa ni bora, kwa sababu nowadays mawinga wanacheza ndani zaidi. Kwa hiyo unahitaji kuwa na watu ambao wanaweza kuchukua upana, na position ambayo anakwenda kucheza ni position ambayo ina mtu kama Kwasi Otola yao, half winger half defender. Kwa hiyo na wewe lazima uwe na sifa za namna hiyo ili kuweza kubato na yeye.
Yeah. Na nimeambiwa Hersi alimfuatilia sana huyu kijana, hata wakati anachukuliwa Baka alitaka kumchukua. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye viongozi wa Yanga hawajamsajili tu kwenye hili dirisha tu kwa kumchukua, wanamjua vizuri kabisa.
Alimfuatilia nani?
Huyo Gamal, rais wa club.
Nani alikuwa anafuatilia?
Wakati wanamleta Baka ambaye tumemsema alitaka kuwachukua wote wawili.
Maana yake sasa wakati huo sasa anacheza striker.
Wakati huo alikuwa striker.
Mlandege.
Kwa hiyo akiwa kama fullback kamuona.
Kwa hiyo yeye yani maana yake usajili huu anahusika, sio?
Nani anahusika?
Yes. Sio kwa anamfuatilia, si ndio unaweza kusema anahusika.
Bwana, mimi sijui kama anahusika. Mimi nimesema tu alikuwa anamfuatilia yeye.
Sasa wewe si umesema kwa anamfuatilia. Anamfuatilia ili awe nini? Si awe mchezaji wa Yanga, si ndio amekuwa sasa? Au?
Aki huwezi kujua, alimfuatilia na Soa na kwenda Yanga.
Go. Okay, tuko na Ali.
Asoa yeye ni rafiki yake tu alikuwa. Unajua baba yake.
Baba sio rafiki, ni baba.
Awache bwana kufukua makaburi. Ali, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri Jumaa. Kwema hapo studio?
Studio tuko wazima kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Namsikia Hans Rafael anamzungumzia hapo Abdul Nasir Gamaldinho, beki wa mbele.
Ndio.
Huyo ni beki wa mbele, anakaba kwa kushambulia, anakaba kwa kushambulia.
Kwa kushambulia.
Beki wa mbele Gamaldinho ni quality ya juu sana kwa ambao ujue kuna watu ambao wanaangalia mpira ligi kuu ya Tanzania ukiwemo wewe, alafu kuna sisi waandamizi ambao tunafuatilia ligi
Ndio.
Sisi yeye na nani sasa?
kuu ya Tanzania.
Ndio.
Kuangalia ni kama Juma unavyoangalia Yanga, unaangalia Simba, unaangalia Azam. Kufuatilia ni kama ambavyo Jemedari alikuwa anakupa details hapo. Unamfuatilia mchezaji kutokea timu chini alipokuwepo huko, unaangalia mechi zake, unaangalia nini, ndio unaweza kutoa comment vizuri na ukamfahamu vizuri Gamaldinho. Huyu wakati yuko Zanzibar Mlandege, ambako Hans amekusema msimu wa 22 ndo alikuwa MVP wa Zanzibar akiwa striker. Baada ya mwalimu wake Baresi kuja Mashujaa akamleta kuja kucheza winga. Baadaye akaona pulling aliyokuwa nayo lile eneo la winga halimtoshi, njoo uanze kukaba kwa kushambulia kutokea chini. Ni mtu hatari kweli kweli huyu Gamaldinho, ndugu yangu Jumayo.
Na hongereni sana.
Asante sana kaka.
Lakini sisi mjadala wetu hapa, na tumekuwa na wasiwasi kwamba si mara ya kwanza kuona usajili wa vijana wakisajiliwa ndani ya klabu yenu na baadaye vijana hao wanaondoka ali matumizi yao tujajua shida iko wapi, pengine utusaidie, na hasa hawa kina Gamali sasa ambao mmewasajili mmeongeza kwenye dirisha hili, malengo yenu kama club kuwatumia hawa wachezaji vijana, utaratibu wenu upoje?
Shukran sana kwa swali zuri, na nianze kwa kuwapongeza hapo Jeff Lea na Jemedari, wamekuwa na input za kimpira kwenye mjadala huo. Nachoweza kusema cha kwanza kwenye discussion hii, unavyotaka kufanya tathmini ya wachezaji hawa wadogo umri wa miaka 17, 18, 19, lazima ufanye tathmini ukiwa pia unafuatilia progress hawa wachezaji. Kuna mfano ambao mmeurudia sana hapo kuusema wa Ninju na Casemiro, Ninju na Casemiro mmeurudia sana na imethibitisha ni kwa kiasi gani baadhi hamjafanya analysis ya kufuatilia progress ya hawa wachezaji baada ya kusajiliwa. Hawa wachezaji ukiangalia msimu uliomalizika ni wachezaji ambao kwanza walipata dakika kwenye baadhi ya michezo ya senior team. Kama unakumbuka, Ninju alishapata dakika na mechi yake ya kwanza kwenye mechi dhidi ya Singida Black Star kule, ilikuwa ni Airtel nafikiri Stadium kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Alicheza mechi yake ya kwanza pale. Casemiro amecheza kwenye mechi za CRDB Federation Cup na yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao walifunga goli kwenye hayo mashindano. Lakini tunazungumza muda mwingi wa kucheza. Ukiangalia baada ya kuwasajili hawa wachezaji age ya 17, 18 na walikuwa wanakuja kwenye timu kubwa kwa ajili ya training, lakini kupenetrate kwenye kikosi cha kwanza bado wakawa wanaandaliwa. Wamecheza eneo gani msimu uliomalizika? Ukiangalia timu yetu ya vijana ya under 20 ndio eneo ambalo kwenye mashindano rasmi vijana wawili wametumika sana. Walikuwa wanakuja kwenye senior team wanapata baadhi ya dakika na walikuwa wanakaa bench kwenye baadhi ya michezo, lakini kwenye mashindano ya vijana, vijana hawa wamecheza kuanzia ligi imeanza mpaka imekwenda kwenye top 8. Kwa hiyo ukizungumzia kucheza, kutumika, hii ni taasisi kama alivyokuambia Jemedari, kwa umri ambao waliokuwa nao tulikuwa tunawapa hiyo experience na exposure ya kuwa wanacheza muda wote. Ukiangalia huko Europe, wenzetu wana bahati ya kuwa na zile reserve team ambazo wachezaji hawa wadogo wanakuwa wanapata nafasi ya kwenda huko. Kwa hiyo sio kila mchezaji mdogo ukimsajili watakiwa tuumpe namba kwenye senior team. Anaweza kusajiliwa akawa na talent, lakini inabidi umuandae sasa kuja kuingia na kuwa na impact kubwa kwenye timu kubwa.
Na wakati unaendelea Ali, wakati unaendelea umeelezea vizuri sana.
Kwa hiyo
Tunaweza kuzungumza kwa mifano hai pengine kwa wachezaji ambao mmewahi kuwasajili, wachezaji gani ambao wamekuwa ni promising, mnawasajili vijana kama ambao tunaona mnawasajili na baadaye tunaona kwamba hawa wachezaji walisajiliwa, sasa leo wako hapa kama vijana wamepata muda mrefu wa kukaa ndani ya club na sasa klabu inavuna matunda ya kuandaa wachezaji walisajiliwa na sasa wanafanya vizuri zaidi.
Karibu. Sawa. Kwanza nitumie pia mfano ambao Jemedari amekuambia hapo. Usajili haijalishi ametoka timu yako ya vijana au umemsajili kutoka timu nyingine.
Ndio.
Usajili wa kijana ni usajili kwa sababu unaingia kwenye registration ya TFF kutumika kwenye ligi kama senior player. Mifano ya wachezaji vijana ambao tumewachukua, nikirudi nyuma, wakati uongozi wetu wa Engineer Hersi ukiingia madarakani, rais wetu ya klabu yetu ya Yanga, kulikuwa na project inaitwa Green Project kama unaikumbuka.
Ndio.
Ndio project ambayo walisajiliwa kina Dickson Job, project ambayo walisajiliwa kina Butwali Bumsheri, walisajiliwa kina Kibwana Shomari. Ukiulizwa sasa hivi wewe kwenye project ile Yanga walinufaika nayo au hawajanufaika nayo kwa miaka hii minne kwa ile Green Project ambayo Yanga waliitumia, utajibu walinufaika nayo.
Walinufaika ndio.
Sasa hivi ukiangalia timu ambayo tunataka tuitengeneze for the next 4 5 years to come, lazima tuwe na project nyingine ambayo tunaianzisha sasa hivi. Na hii project ukiangalia ni project ambayo inakusanya top promising players kwenye baadhi ya timu. Unaweza ukamchukua mchezaji leo hii, let's say Mihambo 19, akaja kwenye timu na immediately akajikuta ameadapt style of play ya mwalimu na akaingia kwenye timu na akawa na impact. It's very possible, lakini focus ya viongozi kwanza ni kutafuta foundation ya local players ambao kwa watu wanaojua mpira watakwambia success ya mpira wa Tanzania foundation yake ni kwenye local players before hujaangalia foreign players. Ukiwa na foundation nzuri ya local players unaweza kudominate mpira wa Tanzania kwa muda mrefu kidogo. Kwa sisi sasa hivi tunajenga kwanza foundation ya local players. Maana ukiangalia tunacheza sana umri hapo 18, 19, 20 mpaka 22, 23, wachezaji ambao tunajua wanaweza kuja kufundishika na wakawa na impact ya kudominate mpira hapa kwa muda mrefu. Kwa project ile tumeitazama, imetugea mafanikio, nao tunakwenda kwenye project nyingine. Changamoto ambayo inatokea sasa hivi Juma,
Ndio.
na hii lawama yangu naileta kwenu moja kwa moja ukiwemo wewe.
Sawa.
Sawa. Usajili huu wa wachezaji hawa local players hatuutreat kwa heshima. Kuna kipande huwa tunalaumu viongozi kwamba hawapi nafasi, kama msikia Rich anasema hawapati nafasi, hawapati nini. FIFA wameelekeza wenyewe, FIFA wameelekeza mchezaji ataruhusiwa kuondoka au kuterminate hiyo contract yake akapata nafasi ya kucheza kama atakosa 10% ya michezo kwa msimu. 10% ya michezo kwa msimu. Hizo ni standard za FIFA. Kwa ligi tu ya Tanzania ambayo ina michezo 30, 10% maana yake ni michezo mitatu.
Ndio.
Si ndio bwana? Wewe ni mwalimu, umekaa darasani vizuri, michezo mitatu. Kwa hiyo ukienda kwa standard hizo,
Sio kila mwalimu anajua hesabu.
Tulia basi jemedari. Ndio.
kwa standard hizo maana yake wachezaji wetu wengi ambao tumewasajili wana meet hizo standard. Umemzungumza hapo Mwanengo, kipindi ambako amezungumza Jemedari, kipindi ambako Prince Dube alipata injury, Depu alipata injury, Mwanengo alicheza michezo isiyopungua mitano kwenye kikosi. Tusitazame tu mchezo ambao alikosa goli dhidi ya Mtibwa, ambao mchezo huo pia goli ambao tulifunga yeye ndo alitengeneza kwa maana ya kuassist.
Mtibwa.
Kwa hiyo kwenye ule mchezo kuna sura mbili, mtu anakuambia Yanga career ya Mwanengo ilikufa alivyokosa goli, wakati mchezo huo katika dakika 90 goli ambalo Yanga alifunga Mwanengo pia ndio alitengeneza. Kwa hiyo issue sio kwamba baada ya kukosa goli alikufa. Nimekupa standard ya kuwatumia wachezaji kwenye timu yetu, kila mtu kamiti hiyo 10% ambayo mamlaka za mpira zimeelekeza. Sasa nini kinatokea hasa hasa kwenye local players? Hatuwatreat vizuri kuanzia wanaposajiliwa, lakini kwenye vipindi kama hivi nyie mnakuwa wa kwanza kuja.
Hii treatment ni kwetu tu au hata kwenu pia, ni kote kote?
Ndo nataka nianze kukujengea hapa hoja unielewe vizuri Juma.
Sawa.
Treatment nazungumzia hapa, mnakuja kulaumu viongozi baadaye Kwamba hawa wachezaji hamjawatumia, lakini kosa huwa linaanzia wapi? Ni kama hapa ambako local player anatambulishwa, Juma hayo unafungua kipindi unaanza kumbeza huyo mchezaji. Ukianza kumbeza huyo mchezaji, automatic unapeleka message kwa mashabiki kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida, hafai kucheza hiyo timu. Baadaye asipocheza kwenye hiyo timu, wewe Juma hayo huyo huyo, end of the season unarudi unaanza kusema kwa nini mchezaji hakupata nafasi. Mchezaji huyu Mihambo miaka 19 tungemsajili kutoka Benin au Mali, Juma hayo ungefungua kipindi kusema mtambo wa magoli kutoka Mali au kutoka Benin umekuja kwenye ligi yetu, lakini kwa sababu ametoka Mashujaa, ni kijana ambaye pengine hata hujamfuatilia vizuri, ni Mtanzania tu, unaona Yanga muona kama usajili huu hatuelewi. Lakini nikwambie Juma hayo, tuna jukumu letu sisi wote kushirikiana, sio tu lawama kwa viongozi peke yake, na nyie pia kama media personnel kujenga profile za hawa wachezaji. Ukiangalia mmejenga mazingira, wewe fuatilia tu. Sisi angalau mwaka huu na tulikuwa tunakubali hiyo kitu, sasa hivi tunajirekebisha alhamdulillah. Hata namna ambavyo mnapushi vilabu kutambulisha hawa local players, watu wanaanza kuogopa sasa. Watu hawatengenezi content za kutosha. Kuna timu wanapiga picha wachezaji local player kwenye vichochoro, yani papa atambulishwa haraka haraka tu, hiyo usajili upotee kwa sababu ya negative feedback ya watu kama nyie waandishi kwamba hao mchezaji gani una nini, ni kwa sababu tu ni Mtanzania. Lakini we need to play, kila mtu part yake. Nyie kama media personnel fanya research. Hapo kuna swali amekuuliza Jemedari kuhusu Gamal, hata hujui kwamba amecheza michezo 30 akiwa na Mashujaa, hauna takwimu zake, lakini kwa sababu ni Gamal ulikuwa ufuatilii Mashujaa, ukifungua kipindi huyu unasikia anamwaga makrosi, humjui, hufuatilii. Maana yake unapeleka message kwa mashabiki kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida, lakini ungekuwa unafanya jukumu lako, unafuatilia, unakuja na research, unakuja na takwimu, ingekuwa nzuri na hata inawapa fursa wachambuzi sasa wachambue na wasikilizaji wajue kwamba okay, ni local player, lakini kumbe ana quality hii, ana talent hii.
Lakini kama sisi tungekuwa tunawazungumza kwa udogo huo kama unavyosema, na ninyi viongozi mmewafuatilia na mnajua wana uwezo mkubwa, basi mwatumie ili sasa watu prove wrong kwamba wewe ulikuwa unafungua hivi, unamsema hivi, lakini na ninyi baadaye hamwatumii, manake kwa underestimate hao wachezaji mnaanzia hata ninyi kwenu. Lakini pia baadaye kuna hoja moja Hansa alizungumza hapa, mnawatoa wachezaji kwa mikopo, tunaamini mkopo mchezaji aka improve huko na pengine arudi. Asilimia kubwa wachezaji mnaowatoa kwa mikopo hawarudi, hawa local players na hata wachezaji wa nje, manake hamridhiki na ninyi kwamba wachezaji hawa deserve kuendelea kuwepo hapa. Hilo unasemaje Ali?
Sawa sawa, hoja nzuri, na hoja hiyo nafikiri ilianza kujibiwa na Jeff Lea hapo.
Ndio. Ndio.
Jukumu la mchezaji kuja Yanga ni responsibility ya technical bench na viongozi kukamilisha huo usajili.
Ndio.
Jukumu la mchezaji kucheza Yanga ni responsibility yake yeye mchezaji plus technical bench. Yaani unavyosajiliwa ukaja kwenye club kubwa, it's your responsibility kama mchezaji kuhakikisha unacheza kwenye hiyo timu.
Ndio.
Ukitolewa kwa mkopo, na sio tu hapa Tanzania, loan deals ziko kote duniani. Kote duniani, wachezaji wadogo, wachezaji wakubwa, wachezaji madaraja ya kati huwa wanatolewa kwa mikopo. Kurudi kwenye timu, it's your responsibility kupambana. Kwa mfano, Man United walishakuwa na panda shuka ya mchezaji anaitwa Marcus Rashford. Hivi tunavyozungumza alitolewa kwenda FC Barcelona. Uongo kweli?
Sahihi.
Lakini 2 years ago nafikiri au mwaka mmoja uliopita, Marcus Rashford, he was one of the best attackers duniani. Lakini baada ya msimu kuyumba kidogo, wakamtoa kwa mkopo baada ya mabadiliko ya makocha, ameenda ameperform. Sasa hivi wanamtazama kama mchezaji ambaye anatakiwa arudi. Kwa hiyo ziko factor nyingi ambazo sasa kiongozi akimtoa kwa mkopo,
Si hata ninyi club mchezaji ni wa kwenu, mnapomuona kama ameimprove huko hali, manake kuhakikisha mchezaji anarudi kwenye club ni jukumu lenu pia ninyi. Kwa sababu kama nyinyi kama ameenda huko na ninyi ameperform vizuri, manake nyinyi hamhitaji mchezaji wenu arudi.
ndio maana nimekuambia
Na mtamwambia atarudi, anatakiwa kurudi, kwani atakataa wakati mchezaji ni wa kwenu na mlimpeleka kwa mkopo?
swali zuri sana pia umejenga. Sasa tukae tuanze kudiscuss baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwa mkopo, performance zao na ni wangapi wanatakiwa warudi. Hiyo ni discussion nyingine Jumali, kwa sababu unapomtoa mtu kwa mkopo, maana yake una expect apate yes.
Hii ni nyingine kabisa, na muda kidogo umekimbia. Ali tuna
Kangarombo.
Kuna kitu kuna swali kwa Jemedari hapa. Mzungumze dakika kama 2 hapa. Muda wetu umeisha kabisa.
Ali, actually mimi sina swali isipokuwa kwanza ni kupongeze kwa maelezo mazuri, of course. Kila mmoja aliyekusikiliza nafikiri atakuwa ameelewa vizuri. Lakini cha pili,
Shukrani.
unajua nimejifundisha kitu kwenye mazungumzo yako. Tunahitaji muda wa kutosha na wewe. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri Mr. Reporter atakutafuta tu arrange muda wa kutosha uje studio tuzungumze jambo hili na mengine kuelekea msimu mpya.
Mimi wakati wowote inshallah Mungu akijalia kheri, mkinialika hapo, nimekuwa nikifika mara zote, nitawasili pia.
Okay, asante sana.
Basi, kila la heri.
Asante sana Ali, na Ali amezungumza vizuri sana. Amezungumza.
Alikuwa anataka kuleta mjadala mwingine ambao hata masaa matatu yasingetosha.
Lakini tutapata muda kama alivyosema Jemedari, lakini binafsi pia nimemuelewa sana Ali kwenye vitu vingine ameweka sawa na inapendeza. Tumeongeza kitu hapo.
Na Ali ujue ni mchambuzi.
Of course ni mchambuzi.
Kwa hiyo hapa ameuvua usemaji
Amezungumza vizuri.
akavaa uchambuzi.
Bwana, twende kwa haraka haraka, baadaye tuna mgeni, kuna binti ameshafika, Mary Mjema, tutazungumza naye hapa.
Ameshafika hapa Mary Mjema.
Mary Mjema eh?
Yeye alikuwa Geita pale na watu wamemfanyia pale ndivyo sivyo, kwa tutazungumza naye.
Alikuwa mchezaji?
Mchezaji kabisa mzuri kabisa.
Mchezaji
Okay.
Yes.
Wamemfanyia ndivyo sivyo.
Tutasema tu usipate
Atakuja na story wenyewe
Mtu wa haki za binadamu Kamanda Jeff yuko hapa.
shaka kama wala sasa Jemedari, Bwana Chilambo amekwenda Simba na kijana wako huyu
Yes. Amekwenda Simba.
amejiunga na wekundu wa Msimbazi.
Mbona kama nimemsikia Zaka sehemu ana?
Anasemaje?
Mbona kama
Ameweka pingamizi.
nimeona kama sehemu watu hapa wana Zaka anazungumzia hilo jambo.
Hivi maana
Mimi nafikiri tumtafute Zaka kwanza.
zamani usajili ulikuwa unafanywa afu kuna muda wa pingamizi.
Naona kama mpaka leo muda wa pingamizi upo.
Zaka kuna kitu hajaridhika nacho bado.
Nimeona kama sehemu anazungumza na anaonekana kama amekuwa mbogo. Sasa nafikiri tumtafute Thabiti kwanza kabla hatujalijadili.
kuhusiana na issue ya Chilambo.
Yes, of course, Simba wamemtangaza na ni kitu ambacho kilikuwa kinategemewa, sio? Kwamba atatangazwa, walikuwa wamemsajili muda. Yes. Mchezaji wa ndani, mchezaji ambaye kusema ukweli tangu Simba wametangaza wachezaji wawili Simba wa ndani.
Ndio.
Vijana wangu hawa. Lakini wakati huu Simba ambao wanakaribia kumpoteza nahodha kwa sababu ya muda alioishi kwenye hiyo klabu, nafikiri wanapaswa kuangalia mbali zaidi.
Ndio. Ndio.
Wanapaswa kuangalia mbali zaidi, wanapaswa kuangalia mtu ambaye anaweza kuja kuwa suluhisho la muda mrefu la hiyo sehemu hapo, sababu naangalia Duchu na Chilambo tofauti sioni sana, naona kama ni kitu kile kile.
Wanafanana eh?
Almost. Yes. Na ukitaka kujua ni hapa Duchu alipoanza kupata nafasi. Duchu alikuwa anapata nafasi kwenye timu zilizokuwa anacheza huko, ndio maana aliitwa Simba.
Ndio.
Sio? Akawa nafasi inapotea potea. Lakini alipoanza kupata nafasi we could see it kwamba huyu naye kumbe anaweza kukupa kitu. Isipokuwa wakati mwingine tunasema vijana na wenyewe, kwa sababu Duchu kama kuna wakati kuna mambo yalimbeba hivi ya ujana, ya mambo ya mtandaoni yakambeba, mambo ya maisha binafsi yakamchukua, kuna stori za maisha yake huko nje mimi nazijua zikambeba.
Ndio.
Kwa hiyo zikamsumbua, unaona eh?
Hata mimi nazijua pia.
Ndio.
Lakini sasa nafikiri amesettle, ameanza kurudi, na ukianza kumuona anavyocheza anasema yes, ana improve. Unaona kabisa kama sasa hivi huyu kuna kitu anakipata. Chilambo is not bad, lakini unajua weka Simba mahitajio yake, wanacheza wapi, wanatafuta nini, Champions League, that level, future prospect, yes,
Huyu hawezi kucompete kwenye international level.
anaweza kucompete, apewa nafasi atacheza, anaweza kucompete.
Mashaka yako ni kama Simba walipaswa kumpata mtu zaidi ya yeye.
Of course sio lazima wa nje, wa ndani wapo tu.
Wa nje. Wa ndani unadhani wapo?
Wapo. Sio lazima acheze Azam,
Mfano?
Mfano?
hata huyu Gamali.
Yokwasi.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.